Asifiwe sana watumishi wa Mungu, ndugu zangu, ninaamini Mungu amekutunza, amekulinda, amekuamsha salama. Na sasa ni wakati tena ambao Mungu ametupa nafasi ya kujifunza maneno ya Mungu. Na mimi ni yule yule ndugu yenu Mchungaji Livingstone Denis, na ninaomba sasa tumuombe Mungu kwa ajili ya maneno yake. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu asubuhi ya leo ambayo umetupatia. Naomba tena Mungu kawe katikati yetu. Tuna shauku na kiu na hamu ya kusikia kutoka kwako. Sema nasi e Mungu, nitumie tu kama chombo, lakini wewe ukijua mahitaji ya watu hawa na namna ambavyo kiu yao na shauku yao ya kusikia kutoka kwako. Sema nasi na tutayari kukusikia, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndugu zangu, uhakika wa kuingia mbinguni, uhakika wa kuingia mbinguni, kwamba katika uhakika wa kuingia mbinguni tulimtazama ndugu yetu Paul, na sasa tutarudi katika ile mistari ambayo tuliitazama katika wiki iliyopita, kwa sababu somo letu hatukulimaliza, lakini tutaitazama mistari hii sasa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule kuanzia wa 6 na wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya haya nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo, ni kati ya watumishi wa Mungu wakuu sana katika Biblia. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyetokewa na Yesu Kristo wakati anakwenda kuwaua wanafunzi wa Yesu, na akiwa na hasira ya kidini ndani yake ulikuwa umejaa udini mkubwa, kwa mtu wa dini, na alikuwa anafuata sheria za dini, lakini hakuwa na ufunuo wa kumjua Mungu vizuri. Na sababu hiyo sasa alikuwa anawaona wote walikuwa wanamfuata Yesu, wanafuasi wa Yesu, walikuwa wanaitwa Wakristo au watu wa njia hii. Alikuwa na hasira nao, akiona kama ni wapagani fulani na dini fulani ya kipagani imeanza. Kwa hiyo akawa na hasira nao, na wakati akiwa katika hasira hiyo, na Mungu mbinguni akijua kwamba anafanya haya mambo yote kwa sababu ya ujinga tu, lakini na kutokujua. Na hivyo sasa Mungu akabidi amtokee. Maandiko yanasema Yesu Kristo alimtokea akiwa njiani Dameski, anaelekea Dameski kwenda kuwaua wanafunzi, akamtokea nuru kubwa ikampiga njiani, akaanguka. Baadaye akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akasema, ni nani wewe unayeniuzi, unayekuuzi? Akasema, mimi ni Yesu unayeniuzi wewe. Na Paulo akiwa chini na macho yamepofuka, akisikia sauti hiyo, alafu akasikia akaambiwa, ingia mjini sasa, utaambiwa ya kupasayo kutenda. Sauli katika siku tatu akiwa kule mjini Dameski alikuwa na toba na kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, nisamee, sikujua kama nilikuwa nakuuzi, nilikuwa nafikiri nayafanya mapenzi yako. Na ndipo akasikia sauti Anania ya kumwambia, ingia katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa fulani, halafu utakapoingia hapo ndani utamkuta mtu anaitwa Sauli wa Tarso, na utamwambia maneno yangu na utamwombea na atajazwa Roho Mtakatifu, na kisha utampa maelekezo kadhaa yaliyohusu njia hii ya wokovu. Na kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa Paulo kumjua Yesu. Lakini Paulo kwa kuwa alikuwa mtu mwenye juhudi kubwa ya kumtaka Mungu kwenye moyo wake, Akawa na juhudi ya kuendelea sasa kumtafuta Yesu kwa bidii zote. Na Paulo kwa sababu ya hiyo juhudi kubwa na kutaka sana kumtaka Mungu, ilimfanya hata Mungu akamchukua katika mbingu. Alisema nilienda mpaka mbingu ya tatu. Naona wakati fulani katika hali ya kuomba na katika hali ya kumtafuta Mungu aliweza kunyakuliwa, sio kunyakuliwa katika mwili, lakini katika roho. Akaenda mpaka mbingu ya tatu, akamsikia Kristo, akasikia maneno ya Mungu, akapata ujuzi mkubwa sana katika mambo ya Mungu. Ule ujuzi alikuwa nao akiwa katika dini, lakini sasa amekutana na Yesu, amepata ufunuo katika Kristo Yesu. Na sasa Paulo amekuwa mtumishi wa Mungu, na kwa kuwa alikuwa na juhudi kubwa, hata sehemu moja anasema alikuwa na juhudi kubwa hata kuliko wale wanafunzi walioishi pamoja na Yesu kwa ile miaka 3 na miezi 6. Huyu sasa amekutana na Yesu hapo njiani, akiota wakati Yesu akiwa ameshanyakuliwa kwenda mbinguni. Halafu Yesu akamtokea. Lakini akawa mtu mwenye juhudi kubwa mno ya kuyafanya mapenzi ya Mungu na kumtumikia Mungu kwa bidii. Na tunafahamu wazi kwamba kati ya wanafunzi wote wa Yesu Kristo, yeye ndiye aliandika vitabu vingi, aliandika nyaraka nyingi katika Biblia, nyingi zaidi, na ni nyingi maradufu kuliko wanafunzi wale wengine. Sasa na alifungua makanisa mengi. Sasa wakati alipokuwa anaendelea katika hiyo hali ya utumishi na mwisho wake, maisha yake alipokuwa anakaribia kufikia mwisho, ndipo sasa anaandika waraka huu kwa Timotheo ambaye alikuwa ni mmoja wa watoto wake wa kiroho ambao Paulo aliwahubiri wakaokoka, na alipookoka na wao wakaanza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo huyu mmoja wa hao watoto wa Paulo alikuitwa Timotheo alionyesha naye bidii kubwa ya kumtaka Mungu na kumtumikia. Kwa hiyo sasa Paulo anaandika waraka huu wa mwisho kwa Timotheo, na ni kama nyaraka zake za mwisho mwisho kabla hajafa na hajaenda mbinguni. Ndio anasema sasa hapa, kwa maana mimi na sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya haya nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Naona sasa mtumishi wa Mungu huyu Paulo anamwambia Timotheo, haya ndiyo mambo ya muhimu katika maisha yako kuyazingatia kama unahitaji kwenda mbinguni. Akisema mimi katika maisha yangu nimehakikisha kuyafanya mambo haya matatu. Jambo la kwanza, nimevipiga vita vizuri. Jambo la pili, mwendo nimeumaliza. Na jambo la tatu, imani nimeilinda. Wiki iliyopita tumeangalia sana hili la kwanza la kuvipiga vita vya Bwana, na tumejifunza mengi kuhusiana na hilo, kwamba Paulo alimwambia Timotheo vipige vita vya Bwana. Na katika kitabu cha Efeso sura ya 6 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu. Naona na kushindana kwenu ninyi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naona sasa Paulo anaeleza vile vita tulivyo navyo. Kwa mtu yoyote wa Mungu ambaye anahitaji kuingia mbinguni, lazima ajue namna ya kuvipiga vita hivi. Vita ambavyo vinaendelea na ni vita ambavyo vipo. Adui tangu alipotupwa kutoka kule mbinguni, pamoja na kwamba alishindwa pale msalabani, Yesu alimshinda kwa damu yake, akamshinda kabisa shetani. Lakini bado Kuna namna ambayo Mungu anataka tupambane naye katika hiyo hali ambayo Bwana ametuweka hapa duniani, kwamba tunahitaji kuvipiga vita vya Bwana, na ndio maana ameambia tuvae silaha. Lakini Mungu ametupa silaha za kumshinda shetani, ametupa silaha na zenye uhakika, zenye uwezo wa kushinda kabisa vita hivi, mradi tu tukiwa waaminifu katika kuzitumia silaha za Kristo, silaha za Mungu wetu. Kwa hiyo nilisema mengi sana katika wiki iliyopita juu ya kuvaa silaha za Kristo na juu ya kuvipiga vita vya Bwana. Na sasa katika siku ya leo nataka niendelee kuangalia kitu cha pili ambacho Paulo alikisema hapa. Alisema mwendo nimeumaliza. Mwendo nimeumaliza. Kila mtu ambaye ameitwa na Mungu na kila mtu ambaye ameokoka, Mungu hajakuokoa ili tu uwe msharika kanisani au mshirika kanisani au muumini kanisani, lakini Mungu ana kusudi la kukuokoa. Mungu ana mpango wa kukuokoa. Na ndio maana katika kitabu cha Yohana anasema, si ninyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua ninyi na nikawaweka ili muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kusudi la Mungu, kila mtu ambaye amemuita, ukiona umeokoka, si kwamba tu umetumia akili zako kuokoka, ni Mungu ambaye ameweka nuru yake ndani yako. Umepata nuru ya kumjua Kristo, umesikia sauti ya Mungu ya kukuita na ukaitika na ukaja kwa Bwana. Katika kitabu cha Warumi anasema kwamba, katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8, katika kitabu cha Warumi sura ya 8, katika kitabu cha Warumi sura ya 8 anasema hivi, katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 28 kuanzia pale, anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sasa mstari wa 29 unasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo unatakiwa ujue ndugu yangu kwamba wokovu wako ulioupokea leo, nazungumza na watu wa Mungu ambao umeokoka. Unaona, umeokoka. Ujue kwamba ni Mungu alikuchagua tangu asili. Unaona, alikuchagua, na kwa sababu alikuchagua, alikuita, ulisikia sauti ya Mungu katikati ya watu wengi, katikati ya ndugu zako, katikati ya jamaa zako, katikati ya marafiki zako. Wewe ndiye ambaye umesikia sauti, halafu ukaitika na ukatoka katikati ya watu wako na ukaamua kumfuata. Hiyo ni nguvu ya Mungu na ni wito wa Mungu ambao umeisikia. Naona, na uliposikia na ukatoka, maandiko yanasema sasa Mungu akakuhesabia haki, halafu akakutukuza. Sasa maandiko yanasema wazi kwamba kila mtu ambaye ameokoka, ameokoka kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe, ana kusudi la kwamba umtumikie. Naona, na kila mmoja amepewa nafasi ya kumtumikia Mungu. Wengine wameitwa kuwa wachungaji, wengine wameitwa kuwa wainjilisti, wengine wameitwa kuwa manabii, wengine wameitwa kuwa mitume. Sizungumzii mitume wale ambao wanajiita mitume, sio kwamba unajiita wewe kuwa mtume, lakini mtume ambaye wameitwa kwa sababu kama maalum ya kwenda kupeleka injili mahali ambako injili haijafika. Hiyo ndio maana ya kuitwa mtume. Unaona, mtume Kiingereza wasema missionary, maana yake ni mtu ambaye anakwenda Sio nje tu ya nchi, hata kama katika nchi hii, lakini mahali ambako injili haijafika, unawafikia wale ambao hawajafikiwa na injili, unaenda kuhubiri injili kule. Au wanaita manabii, watu ambao wanazungumza habari za mambo yatakayokuja. Naona anazungumza mambo ambayo yanakuja, mambo yajayo. Au Mungu anakuita kuwa mchungaji, au Mungu anakuita kuwa mwinjilisti, au Mungu anakuita kuwa mwalimu, au Mungu anakuita katika utumishi wowote katika nyumba ya Bwana. Wengine wameitwa katika kazi ya kuwaombea watumishi wa Mungu. Wengine wameitwa katika kazi ya kuwasapoti watumishi wa Mungu. Wengine wameitwa katika kazi ya kufanya kuhakikisha nyumba ya Mungu inakaa vizuri. Nyumba ya Mungu. Naona kila mtu amepewa wajibu wake. Nataka usikie ndugu yangu kwamba Mungu amekupa wajibu wa kufanya katika nyumba yake. Kwa lazima ufahamu kwamba katika wajibu huo, siku moja utakapofika mbinguni utatoa hesabu ya kazi uliyoifanya. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Biblia inasema hivi, mstari wa 11. Na tunaweza tukaanzia mstari wa 10. Anasema hivi: kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Nataka uzingatie mstari wa 11, anasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Lakini kama mtu, yaani mtu yeyote, akijenga juu yake, juu ya msingi huo, dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana yake kila mtu ataonyesha kazi yake. Biblia inasema maana siku ile itadhihirishwa kwa kufunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila mwenyewe ataokolewa tu, lakini kama kwa moto. Unaona? Sasa kila mtu aliyeitwa na Mungu, kuna wajibu, kuna kazi uliopewa, kuna utumishi uliopewa, kuna huduma uliopewa. Wengine ni waimbaji, umepewa hiyo kazi ya kusimamia kuimba. Unaona? Wengine ni waombaji. Unaona? Napozungumza waombaji, wote tunapaswa kuwa waombaji, lakini kuna watu ambao wanaweza kuwa maalum kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Unaona? Hata ukisoma katika kitabu cha Luka unamkuta yule mwanamke aliyekuwa anakaa hekaluni, anaomba usiku na mchana na kufunga na kuomba. Alikuwa ni wajibu wake, ni nafasi yake ya kuomba. Lazima ufahamu Mungu amekuita kufanya nini katika nyumba ya Mungu. Lazima ufahamu. Na hiyo nafasi ndio anasema mwendo wa huduma. Kila mtu ana huduma, na huyo huduma yako ina mwendo wake, kwamba Mungu anataka ufikie mahali pa kuimaliza hiyo huduma. Katika kitabu sasa cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, unamsikia hapa Paulo anasema sura ya 20 na mstari wa 22 nianzie. Biblia inasema, basi sasa angalia, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisijue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo Wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Unasikia? Sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo. Na ndio maana kule nakwambia mwendo wa huduma yangu nimeumaliza. Tunapozungumza habari ya kumaliza mwendo wa huduma, maana yake unaweza kupita katika vipindi vigumu katika kutumika katika nyumba ya Mungu, kutumika katika nafasi ulionayo kama mwinjilisti, kama mchungaji, kama muombaji, kama mtumishi mtume, kama mtu anayefanya huduma katika nyumba ya Mungu. Lazima ufahamu katika kufanya kazi hiyo ya Mungu unaweza kupita katika vipindi vigumu, lakini lazima uhakikishe kwamba unatimiza ule wito uliopewa na Mungu kwa gharama yoyote, ili uwe na kitu cha kwenda kusema kwa Mungu, naomba taji yangu nipewe taji. Lazima uhakikishe kwamba uko tayari kulipa gharama kuhakikisha unamaliza ule mwendo. Paulo hapa anaposema, nasikia naambiwa Roho Mtakatifu kwamba nitapata mateso na vifungo na dhiki huko Yerusalemu. Lakini Paulo alikuwa anajua katika wito ambao Mungu alimuitia. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kule mwanzoni, Paulo wakati anaitwa na Anania, anaambiwa na Mungu kwamba huyo nimemwita ili kwamba alibebe jina langu, anasema kwa Wayahudi na kwa mataifa na kwa wafalme, na nitamwonyesha mambo mengi ambayo atapaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Unaona wito wake Paulo, kwamba Paulo anaitwa, lakini kwamba ataenda kuhubiri injili kwa Wayahudi, atalibeba jina la Kristo kwa Wayahudi, atalibeba jina la Kristo kwa mataifa, na atalibeba jina la Kristo kwa wafalme. Na katika hali hiyo atapata mateso mengi. Na Paulo akijua wito wake, akijua utumishi wake, aliamua kuhakikisha anaumaliza huo mwendo. Ukisoma maandiko vizuri utaona kwamba injili ya Paulo ilianza kwa Wayahudi. Alipowahubiri Wayahudi, Wayahudi wakamsikiliza Paulo, na baadaye Wayahudi wakamkataa Paulo. Na sehemu nyingine Paulo anasema, kwa kuwa ninyi mmelisukumia neno la Mungu mbali na mkalikataa hili neno la Mungu, basi sasa nawageukia mataifa. Kwa hiyo akawa amewahubiri Wayahudi na baadaye akaingia kwa mataifa. Na ukisoma maandiko vizuri sana utashangaa kule nyuma kwamba Paulo pia amepata dhiki nyingi kule kwa mataifa. Wakati mwingine walitaka kumpiga, na wakati mwingine walimpiga mpaka wakamtupa nje wakidhani amekufa. Wakati mwingine alichukuliwa Paulo akawekwa kwenye kikapu na wanafunzi wale waliowahubiri Injili wakamtoa kwenye ukuta wakampeleka nje, lakini bado Paulo alirudi kuhubiri katikati ya watu waliomkataa. Na sasa anapokuwa hapa amemaliza ile kazi ya kuhubiri mataifa, alikuwa anapaswa kwenda Yerusalemu ili akamatwe. Baada ya kukamatwa sasa, atakapokuwa katika vifungo na akienda kutoa majibu na kutoa kujitetea, atakuwa anajitetea katika wa mataifa na wafalme. Kwa hiyo hii ndio nafasi ilikuwa imebakia Paulo kwake kwenda kuhubiri kwa wafalme, lakini atawahubiri wafalme huko akiwa katika vifungo. Akasema, sihesabu kwangu, hata kama ni kufa niko tayari kufa, hata kama ni kufungwa niko tayari kufungwa, hata kama ni kupigwa niko tayari kupigwa, lakini lazima nimalize mwendo wa huduma yangu niliyopewa. Kwa hiyo tunaposoma maneno haya, wakati mwingine unaweza kaona kama ni maneno ya kawaida, lakini ujue kwamba Paulo alipita kwenye dhiki kubwa sana na kwenye mateso makubwa sana. Amefungwa, amepigwa, ametendwa vibaya, lakini bado alihubiri mpaka mwisho. Na mwisho wake analipokuwa anakaribia kumaliza mwendo wake, ndio maana anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza. Ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Nataka niseme na wewe kwamba lazima ujue hujaokoka ubaki umekaa tu kanisani na kustarehe na kuwa msikilizaji tu, lakini Mungu anataka ufanye utumishi, ufanye huduma. Na kuna huduma ambayo inapiga kelele kwenye moyo wako. Inawezekana wakati mwingine Mungu amekuita kuwa mchungaji, wakati mwingine Mungu amekuita kuwa mwinjilisti, wakati mwingine Mungu amekuita kuwa mwombaji, wakati mwingine Mungu amekuita kusapoti kazi ya Mungu kwa mali zako mahali ulipo. Mungu anataka uisapoti kazi ya Mungu kwa fedha zako. Au wakati mwingine Mungu amekuita kufanya huduma ya kuwa mbeba silaha wa mtumishi wa Mungu, msaidizi wa mchungaji, kumsaidia mchungaji mambo kadha wa kadha. Wakati mwingine Mungu amekuita kuhakikisha nyumba ya Mungu inakuwa safi. Naona mwingine ni kazi yako kuhakikisha unapiga deki kwenye nyumba ya Mungu. Unaona? Na hayo yote ufahamu yana vita. Wakati mwingine utapata vita kwa ndugu, wakati mwingine utapata vita kwa watu unaowajua, wakati mwingine utapata vita kwa marafiki, wakati mwingine utapata vita kwa washirika wenzako. Lakini lazima uhakikishe unamaliza mwendo wa huduma uliopewa na Mungu, ili siku moja ukasimame kwa Mungu. Biblia inasema sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kutoa hesabu ya nini tumefanya kwa ajili ya Bwana hapa duniani. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hivi kweli utakuwa na kitu cha kumwonyesha Mungu? Utakuwa na kitu cha kumwonyesha Mungu, nimefanya hiki kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Jiulize tu, jipime tu, nini ambacho unaweza kumwonyesha Mungu leo? Kama leo Mungu alikutwaa kwenda mbinguni, utasema umefanya kazi gani kwa ajili ya Mungu? Kama si tu kuja kanisani kuabudu, basi unarudi nyumbani. Ninakusihi ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kuanzia sasa chukua hatua. Chukua hatua ya kufikiria nini cha kufanya. Na Mungu lazima atasema na wewe. Na huenda amekuwa akisema na wewe siku nyingi, lakini umekuwa mbishi. Umekuwa mbishi, umekuwa hutaki. Halafu utapeleka nini kwa Mungu? Nini ambacho utampa Mungu kwamba Mungu, nilipokuwa duniani nilikutumika katika 1, 2, 3 katika maisha hapa duniani? Utamwonyesha nini Mungu? Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Mungu akupe neema ya kujua hili nililosema, uanze kuchukua hatua. Na hapo ulipo Mungu anazungumza na moyo wako, uwe tayari kuchukua hatua katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke. Nataka sasa kukuombea. Ikiwa utakuwa tayari na unasema Mungu umesikia na Mungu umeniona na mimi niko tayari kufanya hivyo, basi uombe pamoja na maneno haya. Uombe hata kwa kuomba msamaha kwa Mungu. Inawezekana muda mrefu Mungu amekuwa amekuita, lakini umekuwa mzito kukubali. Sasa unataka ufumbe macho yako. Sema hivi: Bwana Yesu, nimesikia neno lako la uzima. Ninajua wazi kwamba nimekuwa mkaidi katika kuisikia sauti yako na katika kukutumikia katika maeneo ambayo Mungu unataka nikutumikie. Naomba Bwana unisamehe. Naomba Bwana unisamehe. Ni tayari sasa kuyafanya mapenzi yako ambayo Bwana umeniwekea kuyafanya. Naomba Bwana unisaidie. Naomba Bwana unisaidie. Naomba Bwana unisaidie kuanzia leo katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu, naomba umkumbuke ndugu huyu na umtie nguvu na umsaidie na muimarishe na umfanye kuanzia sasa akayafanya mapenzi yako makamilifu, na muweka katika mikono yako salama katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki ndugu yangu, msikilizaji wangu. Naomba ukachukue hatua ukayafanye makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Bye bye. Tutaonana wiki ijayo.